Acha tuweze kukuinterview kidogo tu. Okay, unaweza tuambie sasa kwa majina unaitwa nani na ulianza hii kazi mwaka gani? Sasa ili watu waweze kufaidika kutoka kwa ushuhuda wako.
Mimi majina yangu naitwa Titus Zingi, kutoka Matuya. Na hii kazi nilianza mwaka wa 1994, ndio nilianza kujifunza.
94.
1994.
Ni kitambo.
Ni kitambo baada ya kumaliza. Saa hii niko na ni 30 years.
In 30 years. Yeah.
Nilipomaliza class 6 nikaona ile shule napelekwa secondary sikwa. Na nilikuwa naona brother zangu akiwa na pesa mingi, ndio alinifanya nisisome. Nikajifunza hii kazi. Nilianza kujifunza 94 mpaka mwaka wa hiyo mwaka tu miezi 3 nilikuwa nimeanza kuuza.
Ukaanza kukula pesa.
Nilianza kuuza kamoja. Kamoja kamoja.
Unaweza kumbuka ile ya kwanza ulitengeneza ilikuwa nini?
Nilifunzwa, ilikuwa kufunzwa, kwa na mwalimu alikuwa ananifunza. Alikuwa ananichapa sana, ananiambia wewe kama ufanyi.
Alikuwa anakuchapa.
Ananichapa.
Lakini alikuwa anachapa ndio ujue.
Lakini si sana. Nilikuwa nimekuwa mtu mzima. Sasa kutoka hapo nikaona nilikuwa nafanya nikijificha, wazazi wasijue. Nikakaa kama miezi 6 nikaona niende Mombasa. Ndio kuzuri nikajifunza. Nikaenda nikijificha Mombasa. Fika Mombasa nikajifunza 95, 96 nikatoka Mombasa. Sasa saa hiyo nilikuwa nimejua kutengeneza wanyama watatu.
Huyu ni mnyama mgani ambaye unatengeneza sasa?
Wa kwanza alikuwa kifaru. Wa pili alikuwa huyu anakaa ipo. Watatu alikuwa nyati. Sasa hao ndio nilianza na wao. Nikafanya hiyo miaka karibu miaka 10. Nikaoa. Basi nikatoka huko pande nikaenda Mwingi. Nikaenda kutengeneza huko nje. Nikileta huko Nairobi. Kingari. Kaka nikaona nilikuja Nairobi. Saa hiyo niko na watoto.
Uko na watoto wangapi?
Saa hii mimi niko na watoto wanne.
Wanne? Mtoto wa kwanza kuna miaka ngapi?
Ako 22.
Ako 22 years.
22 years.
Ni mkubwa.
Amemaliza chuo. Ni second year amemaliza form 4.
Form 4.
Third one ako form 3. Kale kengine kako P1.
Na umewasomesha tu na hii kazi?
Hii kazi tu. Nilienda nikaajiriwa miaka 5 kwa kampuni. Nikaona ile masharti iko hapo, siwezani nayo. Nikaacha kampuni wakati wa corona. Niliona wananiambia fanya hii leo, kesho enda nyumbani. Hii nikaacha kazi. Nikarudi tena hapa. Hivyo hii kazi mimi imenilea sana. Nikalea watoto.
Okay, sasa tunaweza penda upatie yani ushuhuda kidogo kwa wale watu ambao wanasema hawana kazi. Sasa nataka uambie kazi ni kazi na kazi inaweza saidia, inaweza toa mahali, inaweza lisha familia, ilipe school fees, wasidharau kazi.
Kwa mfano saa hii mnyama nikitengeneza ikiisha, napeanga kijana anifanyie file. Anipigie file mimi kuja kumaliza. Nikitoka kwangu nikiuza, naenda kwa kijana mwingine wa sandpaper. Yeye anaenda anapika sandpaper, akimaliza inaenda kwa, iko na process nyingi. Inaenda kwa kijana mwingine. Naye ana finish ile clear nini, anamalizia. Inatoka ango inaenda kwa mwingine. Naye anapanga kwa duka. Kwa hivyo mimi nikianza iko na mambo mengi inafanyiwa ndio ikuwe.
Okay, tuseme kwa siku unaweza tengeneza wanyama wangapi?
Siku naweza tengeneza tatu, nne.
Wanyama watatu ama nne?
Ya tatu ama nne. Kwa hivyo mimi naweza jiajiri na ngiri moja kwa siku ama 15.
15.
Ikienda chini inakuanga ngiri moja. Hiyo ndio. Na pia bidii nifanye hiyo.
Wow.
Ndio nikitoa mahitaji nabakia na kitu. Nitaendea watoto.
Okay, asante sana, nimeshukuru kwa muda wako.
Karibu.
Tutarudi tena na wale wanatusikiza watakuja kujifunza ama kununua wakuwe wateja. Asante. Asante.